CCM na hata nje ya chama hicho tawala. Vikiweka wazi hatua ya kumkaribisha, vyama hivyo vimesema viko tayari kushirikiana na mwanasiasa huyo, hasa wakati ambako vuguvugu la kuelekea katika uchaguzi mkuu likiwa limepamba moto. Chama kikuu cha upinzani Chadema chenye historia ya kuwapokea wanasiasa wakongwe waliofukuzwa kuondoka CCM, ambao hata hivyo baadhi yao wamerejea tena CCM, kimesema mtaji wa chama chochote cha siasa ni wanachama. Kwa maana hiyo, iwapo Membe ataona yuko tayari kuingia katika chama hicho cha upinzani, anakaribishwa kwa mikono miwili. Afisa habari wa chama hicho Tumaini Makene amesema kama ilivyo kwa bahari isivyoweza kujaa maji, ndivyo ilivyo kwa chama cha siasa kutofikia ukomo wa kusajili wanachama wapya.
Hatuwezi kumzuia kwa sababu Chadema ni chama cha siasa ambacho kila siku kinaongeza wanachama wapya kwa mbinu mbalimbali, kwa njia mbalimbali, kwa wanachama wa kujiunga kwa hiari au kwa kutafutwa, mradi tu kwamba akubaliane na misingi ya Chadema, kwa maana itikadi, falsafa, misimamo, kanuni na katiba yake.
Kauli inayofanana hiyo imetolewa pia na chama cha wananchi CUF kilichoongeza kwamba iwapo mwanasiasa huyo ataamua kujiunga na chama hicho atapokelewa kama mwanachama mpya. Mkurugenzi wa habari, uenezi na mawasiliano ya umma wa chama hicho Mohamed Ngulangwa, hata hivyo, amesema kwamba iwapo ndoto ya Membe kuwania urais kupitia chama hicho, basi itapaswa kuzingatia mambo kadhaa.
Chama cha Wananchi CUF kina taratibu na kanuni zinazoelekeza namna ya kuwapata wagombea wa nafasi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wagombea wa nafasi ya urais. Kwa hiyo taratibu za kupata mgombea wa urais zitafuatwa, na endapo Membe atakuwa ni miongoni mwa watakaokuwa labda wanahitaji nafasi hiyo, wanachama na wale wenye mamlaka ya kufanya maamuzi wataamua wakijiridhisha kwamba Membe atakuwa ameiva kiasi.
Membe alifukuzwa wanachama na chama chake tawala CCM mwishoni mwa wiki katika kile kilichoelezwa kwamba ni utovu wa nidhamu. Hata hivyo, mwenyewe amesikika akisema kwamba sababu ya kutimuliwa kwake ni ndoto yake ya kutaka kuwania urais. Amekaririwa kwamba pamoja na kufukuzwa na chama hicho bado ataendelea kushikilia ndoto yake na kusisitiza kwamba matumaini yake bado yako hai. Membe anakuwa mwanasiasa wa kwanza katika miaka hivi karibuni kutimuliwa na chama chake, na kutimuliwa kwake kunakuja katika wakati ambako joto la kuelekea katika uchaguzi mkuu likianza kupanda kwa vyama vyote vya siasa. Kutoka Dar es Salaam.